Jack Watling, mchambuzi wa Uingereza kuhusu operesheni za kijeshi za ardhini, alisema ahadi za Marekani na Uingereza za kuipatia Ukraine mfumo wa kisasa wa makombora masafa marefu itabadilisha hali ya mambo huko mbele, lakini si mara moja. Alisema mfumo wa makombora wa M270 unaopelekwa Ukraine ni moja ya silaha za thamani zaidi za jeshi la Uingereza. Ni silaha nzito, lakini raia wa Ukraine wana haja ya kufundishwa matumizi yake. Ikiwa Putin atatishia kushambulia zaidi nchini Ukraine, ikiwa nchi za magharibi zitatoa silaha za masafa marefu, itakuwa vigumu kufanya hivyo kwa sababu Moscow tayari inahujumu maeneo muhimu na nafasi za kijeshi kwa uchumi wa Ukraine, alisema. Na kwa mujibu wa mwandishi wa BBC Joe Hinwood huko Kiev, mizinga inaweza kuchukua jukumu muhimu katika kupigania kuitetea Donbas. Silaha nzito zinazopelekwa Ukraine zinaweza kuviweka vikosi vya Russia katika wakati mgumu ikiwa vitalengwa. Siku chache zilizopita ilikuwa karibu hakika kwamba mji wa Severodonetsk utateketea. Lakini sasa wa Ukraine wanashambulia na hili linamaanisha kuwa itakuwa vigumu kwa Russia kujisalimisha, alisema. Wachambuzi wa masuala ya kijeshi wa magharibi wanahusisha ushindi wa jeshi la Russia dhidi ya Donbas, ikiwa ni pamoja na sehemu ya jiji la Severodonetsk na ubora wake katika vifaa vizito na mizinga. Jeshi la Ukraine linatumai kupelekwa kwa maroketi Ukraine kutoka nchi za magharibi utasaidia kuwashinda vilivyo wanajeshi wa Russia. Wiki iliyopita Marekani ilitangaza kuwasilisha mfumo wa makombora masafa marefu. Hii ilisababisha mashambulizi makali ya kujibu mapigo kutoka Moscow. Siku ya Jumapili Putin alitishia kuongeza wigo mashambulizi ambayo Moscow ingefanya ikiwa nchi za magharibi zitaanza kupeleka silaha za masafa marefu kwa Ukraine. Serikali ya Uingereza imetangaza kuwa katika wiki zijazo jeshi la Ukraine litashiriki katika mafunzo ya matumizi ya silaha mpya nchini Uingereza. Silaha hizo za roketi ya M270 inaweza kurusha makombora 12 na kulenga shabaha ndani ya eneo la kilomita 80 kwa dakika moja. Ni silaha ya masafa marefu inayopatikana kwa sasa katika jeshi la Ukraine. Kadri mbinu za Russia zinavyobadilika ndivyo pia tunavyounga mkono Ukraine kwenye kukabiliana. Mfumo huu wa makombora masafa marefu wenye ufanisi mkubwa unawaambia marafiki zetu wa Ukraine kwamba Russia inajilinda dhidi ya silaha za masafa marefu ambazo Russia hiyo hiyo inatumia kuharibu miji ya Ukraine. Waandishi wa habari wa vyombo vya habari vya kimataifa wanasema Uingereza na Marekani zinasambaza silaha nyingi kwa Ukraine, lakini uwasilishaji wa mfumo wa kisasa wa makombora ya masafa marefu ni mabadiliko makubwa. Pia inakubali kwamba Ukraine haiwezi kushindana na silaha kubwa zaidi za Russia.